Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado video ni nyingi kweli kweli ambazo zimezidi kupostiwa na mimi niko hapa kukusogezea video zote bila kuacha hata moja. Na hapa bwana, tuko na DIAMOND Platnumz pamoja na watoto wake wakiwa bado wananunua vitu, na hapa bwana, hizi ni video ambazo zinawaonesha bwana wakiwa bado supermarket. Nadhani hapa walikuwa wanaendelea kuchagua vitu.
Shop. Okay, vijana wamemaliza.
The one at the start.
No, very simple ili muweze kulanda. Which one?
Let's not go.
What shop are you talking about?
This one's called Let's not go to the shop. Let's go get some.
You want to go to the toy shop?
Yes.
What do you want? What do you guys want?
First, I first want to get my new phone case. I don't want to get a phone case right now.
Phone case.
Yeah. I want to go get some things right
You get some?
now. I'm gonna have to play rock, paper, scissors.
What do you want?
Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Yes. No, but no. No. We get it toys first.
Want?
Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Yes. No, but no. No.
Hapo nikishuka tutakutana hapo hapo.
You like the hot one?
Huh?
You like it this? You don't? No. You like or not?
You like them?
You want to wear something like this with the shirt. With this shirt. You want that something like that with shirt. Na kama zina ushamba ndani yake.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Simba la Masimba Dangote, familia kama familia. Huyu akaja akasema nice to see this. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, very very nice. Very very nice. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watoto wana enjoy jamani, kuliko mimi mtu mzima anavyo enjoy. Ukiwa na pesa ndugu yangu, lazima uenjoy, lakini kama una pesa hapo ndipo inakuwa shida. Huyu mwingine pia akaja akasema jamaa, mbona kama huyo mtoto wake wa pili kama hamkubali fulani. Maana yake wanamsema kuhusiana na Nillan kwamba DIAMOND Platnumz anaonekana kama hamkubali Nillan. Yakaja akasema uko pamoja na mimi kabisa, kama anamtengatenga maskini, kwa sababu kwamba huyo mtoto wa kiume lazima amlee kigangster na sio kimayayai. Yakaja akasema kwa sababu ni wa kiume ndio maana anatengwa, kwa sababu kwamba yani kuna kanamna fulani hivi anamtenga. Huyu akaja akasema kwamba mpaka umri huo hujui mtoto wa kike huwa ni kipenzi cha baba. Anasema kwamba na wa kiume waga ni kipenzi cha mama. Seriously. Anasema kwamba hata kufanana huwa hivyo, wa kike hufanana na baba, wa kiume hufanana na mama. Yakaja akasema kwamba same to me, nimeona kabisa DIAMOND Platnumz anamtenga Nillan. Yakaja akasema pia kwamba huyo wa kiume yupo independent, kama humfuatilii. Anasema kwamba utahisi kama humfuatilii utahisi anatengwa, but hivyo ndivyo alivyo. Anasema kwamba ni bora sana maana si wa kike huyo. Yakaja akasema kwamba huyo mtoto wa kiume alishamuona Tiffah kafika, kakuta baba na kaka washa kwamba huyo wa kiume alishamuona Tiffah kafika, akakuta baba na kaka wameshaonana muda. Ndio huyo alichokiandika sijakielewa. Yakaja akasema mtoto wa kiume haitakiwi afanyiwe vile kama wa kike. Yakaja akasema kwamba anasemaje, ukishakuwa na watoto wawili jinsia mbili tofauti utaelewa. Anasema watoto wa kike siku zote ni vipenzi vya baba. Huyu akaja akasema kumbe nao umeliona hilo. Mwingine kamkumbatia, mbona mwingine kama hamjali. Yakaja akasema kila nikikumbuka Tiffah kazaliwa namuona hapa hapa Insta, na sasa hivi kawa mkubwa, lakini maisha yangu ni yale yale mpaka najiona mimi ni fungu la kukosa kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba usijinenee hivyo kabisa, maana mdomo huumba, wakati wako bado Mwenyezi Mungu atakupatia na wewe. Kikubwa ni uhai na juhudi uiweke kwa chochote unachokifanya bila kuangalia ukubwa wake. Tumebarikiwa tofauti tofauti.
Huyu akaja mwingine akasema kwamba amshukuru Mungu hadi leo unapumua vizuri. Kuna wenzio walishakufa na kuna wengine wapo kitandani. Kwa sababu kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu, kuna mtu ana maisha magumu anatamani ulipo wewe, kikubwa ni pumzi. Huyu akaja akasema first born wa kike mara nyingi wanakuaga vipenzi vya baba zao. Anasema kwamba wanaokubali nadhani wanaelewa hapa. Yakaja akasema pia kwamba nakuelewa kabisa, hata mimi ni mfano umri kama huo wa Tiffah, mimi na babangu yani hutuambii kitu. Anasema tukakuelewa, na hapo nyuma yangu kuna wa kiume wanaonifuata wawili. Yakaja akasema kwamba si mmeshaona. Anasema kwamba haya turudini kwenye vyumba vyetu sasa. Anasema mara mjusi kafiri kakatiza nduki anakimbizana na kumbikumbi. Alichokiandika hata sielewi. Yakaja akasema wa kiume mbona anawekwa kando jamani? Yakaja akasema pia kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye na nahisi anajua hapendwi. Kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye anahisi anajua kabisa hapendwi. Yakaja akasema kwamba unataka awe kama mama wa kiume ni mikazo mwanzo mwisho. Yakaja akasema kwani ndo hamjui au mnajizima data? Kwa sababu kwamba vidume tunaelewa, hasa ukishakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Wa kike unampenda sana baba na wa kiume, baba na wa kiume, baba na wa kiume, kwamba wa kike anapendwa sana na baba, okay, na wa kiume anapendwa sana na mama. Anasema kwamba waga iko hivyo, labda wangelikuwa wote wa kiume hapo ungejaji. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba shida ipo kwa msindikizaji tu. Akaja akasema hilo, huyu naye bwana bendera fatu pepo anasumbukaga kila kona. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Kanila ni ndo akaja hajakaona. Akaja akasema kwamba yule mwana aliyekuwa na Tiffah sio riziki. Akaja akasema kwamba ila kuna mijitu bwana humu mikubwa na mindevu, lakini nakazana kusema Nillan ni hapendwi na babake. Ina maana mpaka kwenu haipo hii kwamba mtoto wa kike ni kipenzi cha baba na wa kiume ni kipenzi cha mama, na mmeamua au mmeamua tu kutuletea chuki zenu za maisha yenu magumu ili mjiponye moyo.